Mambo ni mengi, muda ni mchache. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu tupige stori za kimichezo michezo zaidi. Tuko na mwamba, ni bingwa kwelikweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu Hans Rafael, ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri kwelikweli, uchambuzi wao wa kisasa, lakini bila kupepesa macho bwana, uchambuzi ambao umezingatia viwango kwelikweli. Tunakwenda kuzungumza naye hapa juu ya Edwin Balua na kupa taarifa hizi. Edwin Balua ni mnyama. Swala linalosubiriwa ni muda tu sahihi wa yeye kutambulishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taratibu kadhaa kadhaa zimeshafatwa za yeye kuvaa jezi yenye rangi nyekundu pamoja na nyeupe. Ukibisha endelea kubisha, lakini muda ndio hakimu wa kila kitu. Hans Rafael, kwanza uko vizuri
Ya, mimi niko poa. Mambo vipi?
bwana? Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa pia.
Leta maneno Benjamin Sesko.
Maneno bwana yako mengi sana ndugu yangu, lakini miongoni mwa maneno ambayo nataka tuyapige sasa hivi hapa ya Edwin Balua.
Ndio. Ndio.
Vyanzo vyangu vinaniambia ni tayari huyu ni mnyama. Mnyama amehangaika kweli kweli na amepata saini yake, wajelajela wamekubali kumwachia huyu mtu. Nataka tufahamu kabla hajatambulishwa kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Vyanzo vyako pia vimeachana na vyanzo vyangu ama pia vinazungumza taarifa moja?
Vyanzo vyako na vya kwangu viko sawa.
Ndio.
Ya, Balua asha saini Simba, kilichobaki ni utambulisho tu.
Okay. Mimi nataka sasa tumtazame Balua kabla hajajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo unamtazama mwalimu Benchika, maana amesajiliwa Benchika akiwa kocha, huenda hajamuona vizuri, lakini kuna klipu mbili tatu ameona. Nataka tufahamu, ukimtazama mwalimu Benchika na aina yake ya soka, amevutiwa nini kwa Balua?
Simba kwa muda mrefu wamekuwa wanakwama sana kupata vijana wenye vipaji halisi wazawa na kuweza kuwapeleka next level.
Okay.
Kwa hiyo hii bahati imekuwa inakwenda zaidi Yanga na Azam, sababu kwa kipindi cha hivi karibuni Yanga wana sop wamewapata kina nani huyu bwana mdogo ambaye alienda KMC, wapo na kina Chilambo, wako na vijana wengi akina Lusajo, yani vijana wengi wa kizawa wa Tanzania wamekuwa wanafanya vizuri Azam.
Okay. Yeah. Ndio.
Yanga wako na akina Kibabage, Jobu, akina Kibwana, akina Muda, Shua Boy, na hao vijana wamekuwa na perform katika top level mpaka wamepeleka timu katika hatua ya finali.
Kibwana, yes. Ya finali, okay.
So inakuwa inapunguza bajeti ya usajili wa wachezaji wa kigeni.
So doctor.
Sasa Simba ukienda kutazama kikosi chao cha kwanza, inawezekana first 11 ukawa unakutana na wachezaji 10 wa kigeni, 9, 8, yani kitu cha kawaida, kwa sababu wameshindwa kupata proper wachezaji wa kizawa wenye hiyo quality.
Ndio. Yeah.
Kwa this time wamekuja na mpango mkakati kwamba tunatafuta talent za Kitanzania zenye quality ambazo ni prospect, yani zinaonesha kama zitakuja kufanya vizuri, tunazikusanya alafu tunazipa nafasi ya kucheza.
Okay.
Wako na Chasambi, wamemchukua Karabaka, you see, na sasa hivi Balua. Hao wote umri wao bado ni mdogo na wana njaa ya kufanikiwa.
Okay.
Balua ni mmoja kati ya vijana hatari waliobarikiwa nguvu miguuni, lakini bado ana jicho la goli.
Yeah.
To me Balua ni mchezaji mzuri kuliko hata Chasambi kwangu mimi, kwa sababu Balua kabarikiwa zaidi miguu, ina nguvu, physically yuko vizuri, ana kasi.
Okay. Okay.
Katazame mechi za Prisons, fomu aliyokuwa nayo kwa siku za hivi karibuni.
Yeah.
Balua amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwenye counter attack Balua ni deadly.
Okay.
Yaani anakimbia na ana jicho la goli kwenye counter attack. Kwa hiyo kusajiliwa kwenda Simba mimi sijashangaa, kwa sababu vijana wote wanajitoa ili waonekane.
Yes, so doctor.
Anachotakiwa kufanya ni kuwa na mentality ya kuona mbali zaidi. Angalia alichofanya Bocco, Kapombe na Zimbwe na Manula. Asiangalie kilichowatokea wachezaji kama akina Kapama. Akina Kapama walihisi wamefika Simba wamemaliza, lakini akina Zimbwe waliendelea kuperform wakiamini Simba sio sehemu tosha ya career yao.
Okay.
Bado wana room ya kwenda mbele zaidi.
Unakwenda mbele, okay, ndio.
Ndio maana timu kama El Merreikh wamekuwa wanaleta ofa kwa kina Manula ni kwa sababu wana perform. Yaani hawajatepeta, hawajabweteka. Kwa hiyo kwa Balua kwenda Simba sina doubt. Cha msingi aende apambane, asibweteke. Simba aitumie kama daraja. Daraja kwa sababu Simba wanaonekana CAF Champions League, wanaonekana na timu nyingi sana barani Afrika. Kwa hiyo ni rahisi sana kusajiliwa Ulaya, kusajiliwa na vilabu vikubwa barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo aitumie Simba kama daraja la kumpeleka kule. Lakini akifika Simba akahisi amemaliza atafeli. Ila akifika Simba akahisi bado ana safari ndefu atafanikiwa.
Ndio.
Kwa sababu atakuwa anacheza kwa ajili ya kesho, sio
Kwa ajili ya leo. Yeah.
Bana, umezungumza vizuri sana lakini kumekuwa na changamoto kubwa Hansi. Wachezaji wengi wa ndani hapa wazawa wanapokuja kwenye hizi timu kubwa hasa mbili, Simba na Yanga, karia zao, performance bora kutoka kwao, ubunifu ambao tunauona akiwa na timu zao zenye madaraja kidogo ya chini zinapotea kabisa. Kwa Barua ukimtazama ni miongoni mwa wachezaji ambao tutarajie akitua katika mitaa ile ya Unyamani pale, huenda naye tukampoteza.
Kama nilivyokuambia kwamba itadepend na mentality yake mwenyewe, anaona nini. Yeah, akiona kwamba bado ana safari ya kufanikiwa zaidi atajitoa. Vijana wengi sio kama wanashindwa kupewa nafasi.
Yeah.
Wao wenyewe mentality zao sio za kupambana.
Ndio.
Mbona kina Zimbwe wamedumu miaka 10 sasa hivi? Eh? Si wazawa?
Yes.
Mbona Kibu Denis ametoboa? Si mzawa?
Yes.
Mbona kina Dickson Job wanaletwa ma center back, sijui akina Dumbia, sijui akina huyu nani huyu Gift, wote wanashindwa kupenetrate mbele yao. Kwa nini hao waweze, nyie akina Kapama mshindwe kuperform? So kwangu mimi ni mentality. Wanaona nini? Kuna mwingine akifika Simba na Yanga anahisi kamaliza, lakini kuna mwingine anataka kuitumia Simba kama daraja la kumpeleka next level.
Mbele. Ukitazama pia lika lake, tunazungumzia umri wa Edwin Balua, ni sahihi pia kuendeleza kuwasha moto, na unaona nafasi yake kama atakaza kwenda nje, umri wake tunazungumza hapo.
Ya umri wake bado unamruhusu, lakini ajue anakuja Simba kukutana na changamoto. Na Simba kuna uvumilivu. Big results now. Kama hauperform sasa hivi then you are out. You see? Kwa hiyo lazima uje kuonesha papo kwa hapo. Kwa hiyo inabidi ajipange psychologically, mentally, physically, kila kitu awe yuko smart kwa ajili ya kuperform. Akishakamilisha hivyo vitu, the grass isn't always greener. Yani jani linabadilika, linakuwa kijani, linakuwa la njano, linanyauka, linakuwa la kaki.
Ndio.
The grass isn't always greener.
Ndio. Tukumbushane pia kwa vijana wetu hawa wapi hasa wanafeli wanapokuja kwenye timu kubwa. Tumezungumza tu kufeli, lakini tuwakumbushe, wewe ni miongoni mwa wachambuzi wa mpira wa miguu, unafuatilia sana, unaelewa kwamba kilichomferisha labda Busungu Yanga kilikuwa 1 2 3, kilichomferisha labda Mwashiuya Yanga kilikuwa 1 2 3, kilichomferisha sijui nani Simba hiki na hiki. Nini hasa ambacho anatakiwa wasifanye kabisa hawa vijana, hasa wanapokuja kwenye timu kubwa hizi zenye mashabiki wengi Afrika na Tanzania kwa ujumla?
Kuridhika. Wanaridhika mapema.
Okay.
Ukitazama watu wengi waliofanikiwa duniani hawakukubali kuridhika.
Yeah.
Ukitazama matajiri wengi duniani walipopata milioni 10 hawakuridhika. Wangekuwa na hali ya kuridhika, wangebaki na hiyo milioni 10 wakala ikaisha, wakaenda kutafuta tena. Lakini walipopata milioni 10 waliendelea kufight, kutafuta ifike 20, 30. Ndio maana leo ni mabilionea. So najua dream ya vijana wengi Tanzania ni kucheza Simba na Yanga.
Yes.
Lakini ukitaka uziweze Simba na Yanga, usiwe na dream ya kucheza Simba na Yanga.
Okay.
Kuwa na dream ya kucheza KRC Genk. Ukiwa unawaza kucheza KRC Genk, utaperform kwa level ya Genk. Kwa hiyo hapa Simba na Yanga watu watakuimba kama mfalme, kwa sababu una perform kwenye top level ili wavutie Genk.
Ndio.
So iko hivyo, vijana wawe na mentality ya kupambana katika top level.
Bwana, mimi nikushukuru sana Hans.
Ya, nashukuru pia ndugu yangu.
Bwana ni Hans Rafael huyu amemaliza hivyo, na kuwasihi tu vijana kwamba kinachotakiwa sasa kuzitumia timu zetu hizi Simba na Yanga kwa ubora walionao kama daraja la kutimiza malengo na kufika pale ambapo watu wengi wanapahitaji. Mimi naitwa Nicholas John Hans Rafael, maneno mazuri kweli kweli, uchambuzi ya kinifu, uchambuzi ambao umezingatia viwango vya kidigitali na si uchambuzi tu sijui ball control, ball balance, hapana. Tupa kule tunaleta uchambuzi ambao utakata kiu ya michezo na burudani kutoka kwako. Ndio maana tunakwambia Data Sports no bla bla. Sisi tunakusogezea watu wa mpira, alafu unapata vitu vya kisports sports. Tukutane tena muda na wakati mwingine, nyuma ya kamera Brown James. Kwa heri.